Cheza cheza hivyo mnacheza cheza hapo. Wakati mliona kura yenu imeshindikana na mumejua watu ya Ol Kalou wamekataa mambo yenu, mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu. Wewe Mama Faith, kama mama wa mwaka 67, 67 years, wewe kama mzazi unakaa chini kwa kikao ambayo inapanga watu yako ya uwawe, ni sawa. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Sawa tu. Sawa tu. Wewe Mama Faith Wairimu Gitau, twagutiga moko-inĩ ma Ngai. Lakini ambapo utakutana na sisi, sisi hatutalipisha kwa kukupiga. Kwa sababu sisi hatutaki, unajua hata mimi nasikia mtu akifikisha miaka 70 anakaribia hiyo safari ya kwenda nyumbani. Sasa wewe tayari uko na 67, hatutaki kusaidia Mungu hiyo kazi yako ya kwenda nyumbani. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, mtakutana huko mbele. Lakini kwa kura tutakutana na wewe. Kwa kura tutakutana na wewe. Na tutakulipa na njia hii ambayo umetulipa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka nikushukuru sana kiongozi wetu, Your Excellency Rigathi Gachagua. Thank you very much. Mimi kama mmoja ambao wako kwa jeshi yako, we are very proud that we are following a general ambaye hawachili watu yake. Siku ile uliambia watu hawa wawili wameaga, ulisema utasimama na sisi na utatembea na sisi, na kweli umetembea na sisi. It was easier for you kutuma pesa kidogo na useme familia, kila familia iende ijipange kwao kwao, lakini ulisema wewe mwenyewe utakuja mpaka hapa. We are very happy. Thank you very much. Na sisi tunaomba hata na wale wengine ambao wako hospitali, hatutawaacha nyuma, tutembee pamoja mpaka tufike mbele. Mimi nimeambia William Ruto, na nilimwambia nikiwa hapa, nikamwambia Thursday, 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 nobody can stop reggae. Ni kweli ama si kweli? Hata leo mimi nakwambia William Ruto, hata utuue, hata utukamate, hata utupige. Leo mimi naambiwa ati asubuhi askari walikuwa wamekuja kwangu, karibuni. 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 Kama niliambia Commander in Chief simuogopi, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mimi bado ndio John Methu. Yule wa zamani bado ni mimi. Na kama mimi niko uhai, wewe Kasongo, safari yako ya kwenda Sugoi haiwezi kusimama. Na hata nisipokuwa uhai, wenye watabaki watasukuma hiyo safari, niguo kana tiguo. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana. Ndimucokerie ngatho tondu thakame ya ciana ici onakorwo ina twina ruo mandinaitĩka tũhũ atĩ nĩ mũrarũgamire na rũrĩrĩ na mũrathura mwanake wĩtagwo Sami Douglas Kamau. At least gĩko kĩu gĩtheri nĩ kĩratũcokeirie gĩtĩo ta rũrĩrĩ na nĩ kĩratũheithirie gĩtĩo. Ngai witũ amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime. Ta mũtongoria wanyu, I am very happy, I am very proud atĩ ndongoragia andũ mendete rũrĩrĩ. Ngai amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime. Na gĩtĩo kĩnene ndikwaria gũkĩrĩra hau, ndĩmwĩtĩre senator witũ wa Laikipia, senator wĩtagwo John Kinyua, onake agwete ciugo igĩrĩ, na nĩ mũrata witũ mũno.
Asante sana. The second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Mama Boys pamoja na viongozi wote walioko siku ya leo. Siku leo kwa familia ya waenda zao Gakinya pamoja na Muigai. Siku ya leo ni siku ya uchungu sana kwa kuwapoteza wajasiri hawa wawili ambao maisha yao walipoteza kwa wahuni ambao walituwashambulia na kuwaua. Kwa hivyo ni siku ya uchungu sana. Mimi nilidhania kwamba siasa sio chombo cha mauaji, lakini ni jukwaa la maendeleo. Lakini jambo kama hili likatendeka. Na sisi tuna serikali, na kazi kuu ya serikali ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Ni uchungu mwingi tunaposimama wakati huu kuwaona hawa wawili wamelala hapa. Lakini sijui niseme namna gani, lakini tunapaswa kukemea jambo hili na tulikemee kabisa. Na tuge o mundu uria uraganaga na ruhiu maya Ngai akoragwo na ruhiu. Na Jesu nĩaugire akĩra arũmĩrĩri ake mendie tũbuti magũre hiũ cia njũra. Na nĩma nĩmagũrire tondũ rĩrĩa athire kũnyitwo Petero akĩruta rũhiũ rwake rwa njora agĩtinia mũndũ gũtũ. Jesu akĩoya gũtũ agĩcokia akĩmwĩra Petero, cokia rũhiũ njora, ndamwĩrire arute tondũ nĩyo ĩrĩkahũthĩka mũthenya ũngĩ. Ithuĩ nĩ tũtindĩkĩtwo mũno Nĩ mĩkora ĩno ĩgatũtindĩka mũno, mĩkora ĩno, na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ngui ona ĩrĩ na guoya atĩa rĩ, ĩngĩtindĩkwo mũno rĩ, yakinya rũthingo-inĩ rĩ, nĩ ĩrutaga ndwara. Wewe Kipchumba Murkomen, wewe tunataka kukuambia ya kwamba jukumu kubwa lako ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Unasema ya kwamba uchaguzi wa Ol Kalou ulikuwa wa usalama. Pengine ulikuwa umepanga tuuliwe zaidi ya watu 100, lakini kwa sababu ni watu wawili wameuliwa, unaona ni usalama. Wewe Kipchumba Murkomen, siku zako zimehesabiwa. Siku zako zimehesabiwa. Ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra andũ aitũ. Ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra Rigathi wa Gachagua, ithuĩ twĩ thutha waku. Na nĩkĩo tũrahoya Mwathani 2027 ũthurwo raisi, nĩgetha mĩkora ĩno ĩtũthĩnĩtie, tondũ aya nĩ maremetwo, ũkamĩtungatĩra wega kahora ta mũbĩa akĩruta mitha. Ũmĩtungatĩre wega kahora mũno. Na nĩ ndĩramwĩrĩte mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruto twathurire, ma Ngai Rigathi wa Gachagua nĩ twahĩtirie. Na mahĩtia ti gwĩka mahĩtia, mahĩtia nĩ gũcokera mahĩtia. Ithuĩ twathurire irimũ, na Mũgĩkũyũ nĩ augaga irimũ rĩtiugagĩrwo ngemi, to rĩrĩaga wa irigithathi rĩgĩcumĩkagĩra wa kĩhinganda. Ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa ekĩte kũrĩa Kĩambaa. Rigathi wa Gachagua ũgĩtũringia tũgĩtĩkĩra tũkiuga mũndũ nĩ ahonoka. No Rigathi nĩ twariganĩirwo thĩ twĩrĩtwo nĩ cũcũ witũ atĩ njũkĩ ona ĩ nguũ ndĩmumunyagwo, to rũbora rũkoragwo rũrĩ o muoyo. Ĩno nĩ njũkĩ tũkĩmĩmumunya rĩu tũkĩthecwo nĩ rũbora andũ aitũ. Nĩ inyuĩ nĩ mũĩ njũkĩ ona ĩrĩ nguũ ndĩmumunyagwo. Ithuĩ tũgĩthiĩ kũmumunya na nĩkĩo tũragerera thĩna-inĩ ũyũ. Andũ a Karau, Ngai ũrĩa tũramuoyo aromũrathima na amwaramĩrie mĩhaka. Inyuĩ nĩ mũratũhumbire riri, bũrũri wake nĩ mũratũhumbire riri. Andũ a Karau, Ngai aromũrathima. Mũraheo mboco mũrauga mũtikwenda, mũraheo mũcere mũrauga mũtikwenda, mũraheo meri mũrauga mũtikwenda, mũrauga inyuĩ mũrenda rũrĩrĩ, rũrĩrĩ, rũrĩrĩ. Nyoniai na moko andũ a rũrĩrĩ, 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 rũrĩrĩ. Harĩa ndĩramenyire twekire mahĩtia ngĩrĩkia. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, hingo ya siasa cia 2022 nĩ twariganĩirwo Mũgĩkũyũ nĩ augĩte na noguo Mũtheri augĩte, mwacha mila ni mtumwa. Ithuĩ hingo ĩyo, Your Excellency, twaragia Gĩkũyũ, tũtiaragia Gĩkũyũ, twaragia Gĩthũngũ na Gĩthweri. Twaria na Gĩthũngũ tukauga bottom up, twaria na Gĩthweri tukauga hatupangwingwi. Ndĩroria mũthuri Mũgĩkũyũ mũgĩ, bottom up nĩ kuga atĩa? Aranjĩra Kinyua bottom up nĩ kuga gũkurumania. Arĩ warĩkia gũkurumania, mũndũ angĩkurumanio kĩrĩa kĩ mũhuko no gũitĩka gĩitĩkaga. Kĩarĩkia gũitĩka ĩno wheelbarrow ĩrathiĩ na indo citũ. Nĩkĩo tũthĩnĩte ũguo. Rĩngĩ rĩngĩ tũtigacokia kara harĩa twarũmĩirwo. Ũngĩcoka ũrore wone atĩ ndĩraiguaga andũ a gũkũ tũraringagĩrĩrio tũthure anga yerũ. Wona ũngĩkorwo wĩ mũkĩgu atĩa rĩ, mbembe yaku ĩngĩtuĩka yerũ rĩ, na mbembe ya ngirini rĩ, ũngĩoya mbembe ĩrĩkũ? Mbembe ya yerũ ithe ti kũma ĩroma. Kĩama gĩkĩ nĩ kũma kĩroma na marathiĩ momĩte 2027. Harambee kwa familia tena. Hata ijapokuwa mnapitia katika bonde la mauti, msiogope chochote. Mwenyezi Mungu yu pamoja nanyi, atatembea nanyi leo, kesho na hata milele. Alisema sitawajaribu na majaribu ambayo hamtaweza. Lakini hata hivyo, dhahabu nzuri inapitishiwa katika moto. Mimi nitawaombea, hata ijapokuwa hawa watu wataenda, mimi nitawaambia kama vile Yusufu alivyoambia wana wa Israeli, sisi tutaenda, lakini tutawachia Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa na nyinyi leo, kesho na hata milele. Jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapa, bariki asisahau na mimi John Kinyua, asanteni sana.
Asante sana, thank you very much, Senator Kinyua. Kwa hivyo tunataka kumalizia hapo. Your Excellency, ombi tu kama itawezekana, kwa sababu unasikia watu yote wamekubaliana watakupatia kiti ya urais ya Jamhuri ya Kenya. Hiyo yote tumeshakubaliana sisi wote. Wote wamekubali, kila mtu amesema atakupatia kiti. Kwa hii vita ambayo tumepigwa na hii mtu anaitwa Murkomen, si unipatie kiti ya interior hata wiki mbili, wiki mbili peke yake. Unipatie wiki mbili peke yake, nitakuwa nimekufanyia hiyo kazi na imetosha. Hata wiki mbili mimi nitakurudishia kiti, mimi niende kazi nyingine. Nitafinya watu. Kwa heshima nataka niwakaribishie governor wetu wa Nyandarua, Dr. Moses Kiarie Badilisha.
Asanti, asanti sana. Asanti sana. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency Daktari Dorcas Rigathi, Senator wetu wa Nyandarua pamoja na seneta wengine, Mheshimiwa Sami Kamau Waweru pamoja na wabunge wengine wote, pamoja na County Assembly yetu ya hapa Nyandarua na wale wengine MCAs mmetutembelea, kanisa, familia na waombolezaji wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii niweze kutoa rambirambi zangu kwa familia ambao wameweza kuachwa na wapendwa wao. Ilikuwa ni kifo cha ghafla, najua ni uchungu mwingi, lakini niseme hivi kwa niaba ya watu ya Nyandarua, kwa niaba ya sisi sote, sisi tunasikia uchungu sana, na ndio tumekuja kuambia poleni. Mungu anawajua na Mungu anawapenda, na ninajua Mungu atawapea nguvu. But I want to say this. I want to say this. The death of these two heroes is not going to go in vain. And I can tell you, kazi ambao itafanywa na hawa wapendwa wawili ni kazi ya ajabu sana. Na ninajua damu hiyo ambayo imemwagika katika mchanga huu, ambao damu ya Mau Mau ilimwagika, itaenda kufanya kazi. Sisi kama watu ya Nyandarua, we already have the resolve, and I know this resolve is across this country of ours, Kenya, ya kusema ya kwamba huko mbele wananchi wote wamejua kupitia kifo ya wawili ya kwamba watu wanaweza weka amani, wapige kura, walinde kura zao na wachague yule kiongozi ambao wanamtaka. Na hiyo hata kama hakutakuwa mambo mengine, these two heroes will unite this country in ensuring that people can elect the leader that they want. Nataka nimshukuru mjumbe mpya ambaye amechaguliwa hapa Nyandarua. Watu wa Ol Kalou walikuwa wanangoja sana, lakini kwa sasa tuko na mbunge. Niambie watu ya Ol Kalou, asanteni sana kwa sababu ya kuweka amani na kuchagua kiongozi wenu. Mheshimiwa Kamau, rafiki yangu, nikwambie, the services that you are going to give to people of Ol Kalou, it has come out of blood shed by these two gentlemen. It is my prayer, it is our prayer, kama viongozi ambao tutakuwa na wewe katika uongozi, tujue uongozi huyo ulipatikana kwa damu, ili tuweze kufanyia wananchi wa Ol Kalou na wananchi wa Nyandarua kazi. Members of the assembly ambao mko hapa, you are going to have your last born in the assembly in Nairobi. When you see this guy from fourth get into that assembly, know that two lives had to go ndio huyu jamaa apatikane huko. Kwa hivyo mfanyie watu kazi. Chama ambayo inaongozwa na our second deputy president, for you to have a firstborn of the National Assembly member, two heroes had to fall. Na kwa hivyo ninajua Mungu atatusaidia kwenda huko mbele. Sitaki niongee mambo mengi, lakini kuna nĩ kũrĩ thimo ĩmwe ya Gĩkũyũ yarĩtio nĩ mũthuri kuma kũrĩa Nyandarua, akiuga rangi wa ngirini ugaga atĩa? Rangi wa ngirini ugaga atĩa? Rĩu thimo ĩyo, maneno iko namna hiyo. Kwa hivyo sasa muwe tayari, Tuweze kukaribisha our Deputy President, na niseme, Your Excellency, thank you very much for coming. Wewe hujawahi kutuacha kila wakati, haswa wakati tuko na machungu na mambo mazito, huwa unatukumbuka. And I want to tell you that the people of Nyandarua, the people of Ol Kalou will never forget what you do for them. Haya, tujitayarishe. Moja, mbili, karibu Your Excellency, uongee na watu wako.
Thank you. Asante, tafadhali tuketi. Maaskofu wetu na kanisa la Kristo, familia ya James Muigai, familia ya Zakaria Gakinya, gavana wetu Kiarie Badilisha, senator wetu John Methu, Mheshimiwa wa Ol Kalou Sami Douglas Kamau Waweru, waheshimiwa wabunge na watu wote wa Ol Kalou na Nyandarua, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra-inĩ, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Familia ya James Muigai na Zakaria Gakinya, nimefika hapa na mke wangu pia kuja kusema pole na kuwa pamoja na watu wetu wa Ol Kalou na watu ya Nyandarua katika hii sherehe ya kuwasindikisha hawa wazalendo wetu. Tuna uchungu sana sana kama watu ya Nyandarua na watu ya jamii yetu ya kwamba hawa wazalendo wamekufa sio kwa sababu walikuwa wagonjwa, sio kwa sababu walikuwa na ajali ya barabara, walikufa kwa sababu William Ruto ametumana wauawe ndio angaishe jamii ya Wakikuyu, ati ndio tujue yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi